Tunategemea kupokea Mwenge wa Uhuru kesho kati ya saa 1:30 mpaka saa 2. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Meru, nikimaanisha kwamba mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2019 zitakimbizwa kwa urefu wa kilomita 122.2, na mwenge huu wa uhuru utakimbizwa katika jimbo la Arumeru Mashariki, maana tuna jimbo moja na kata 7 kati ya kata 26, vijiji 8 kati ya vijiji 90, na utatembelea, utakagua, utazindua na utaweka mawe ya msingi katika miradi 8 yenye gharama ya shilingi bilioni 7 milioni 5 laki 3 na 50 943 na senti 50. Miradi hiyo itakuwa kwenye sekta ya afya, ambapo tutakuwa na mradi wa kuweka jiwe la msingi la chumba cha kuhifadhia maiti au tunaita mortuary. Tutakuwa na mradi wa elimu ambao utakuwa katika kata ya Mkwandua, na utakuwa ni mradi wa kuweka jiwe la msingi ambao utahusisha vyumba vitatu vya madarasa. Vile vile tutakuwa na miradi mingine wa kilimo ambao ni wa mwekezaji wa ndani ambao unahusisha kuhifadhi mboga mboga na matunda. Wanazichakata, wanazihifadhi na kuzisafirisha nje ya nchi na vile vile zinauzwa ndani ya nchi. Vile vile tutakuwa na mradi wa uhifadhi wa chanzo cha maji katika eneo la Ngaresero karibu na hoteli ya Ngaresero Lodge and Hotel. Pia tutakuwa na mradi mwingine, kama ilivyo desturi huwa wanapitia miradi iliyozinduliwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo wataangalia mradi vile vile wa elimu upande wa shule ya sekondari ambayo inaitwa Fransalian Hekima, ili kuona shule inaendeleaje na katika kutoa elimu ya watoto wetu hasa wa hii halmashauri ya wilaya ya Meru. Lakini tunatambua wazi kwamba kauli mbiu ya mwaka huu imebebwa na ujumbe wa maji. Maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na vile vile tukumbuke kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama tunavyojua kwamba mwaka huu nchi nzima, kwa mujibu wa sheria kwamba wananchi, sheria inatutaka kwamba washiriki kuchagua viongozi wao katika ngazi za msingi. Na tunaposema ngazi za msingi, tunasema ile ngazi ya chini kabisa, kitongoji, vijiji, mitaa. Kwa hiyo yote hii inajumuisha hizo ngazi za msingi. Kwa hiyo kwa hii kauli mbiu ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2019, kama nilivyosema kwamba umebeba ujumbe wa maji, tutakuwa na miradi miwili. Mradi mmoja utawekewa jiwe la msingi. Huu ni mradi katika kata ya Majengo. Lakini vile vile tutakuwa na Mwenge wa Uhuru utatembelea mradi ambao ulizinduliwa mwaka 2017. Huo mradi bado unaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo vile vile Mwenge wa Uhuru utapitia na kuangalia uendelevu wake. Lakini sambamba na kauli mbiu ya mwaka huu, vile vile tutakuwa na kauli mbiu nyingine ambazo kwa na ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya maambukizi VVU na ukimwi. Tutakuwa na ujumbe unaoelezea athari za matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hivyo vyote hivi vitajumuisha swala zima la ujumbe wa mwaka huu wa Mwenge wa Uhuru.
Lakini baada ya miradi yote hiyo 8 kutembelewa, kukaguliwa, kuzinduliwa na kuwekwa mawe ya msingi, jioni tutakuwa na mkesha pale shule ya msingi Usa River. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Meru kujumuika kwanza kwenye mapokezi yatakayofanyika Peace Point kule Ambreni, lakini vile vile katika maeneo ambayo yanazunguka hiyo miradi 8, basi wananchi wa maeneo husika washiriki nasi katika kushangilia Mwenge wa Uhuru na kuzindua au kufungua hiyo miradi ambayo kwa kweli ina manufaa kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Lakini vile vile nitoe rai kwamba wakati wa mkesha jioni, basi wajumuike nasi pale viwanja vya shule ya msingi Usa River ili tuweze kusherehekea mwenge wetu, na kutakuwa na burudani mbalimbali ambazo kwa kweli zitasherehesha mkesha huo wa Mwenge wa Uhuru wa 2019-20. Nimalizie tu kwa kusema kuwa hii ni Meru yetu.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.